Omosh one hour, my brother Omosh one hour, umetusi Wakikuyu, ukapiga Wakikuyu, ukaongea kitu yoyote mbaya, vitu zozote mbaya ungeongea kuhusu Wakikuyu, ndio William Ruto wakuone, ndio kina Oketch Salah wakuone, ndio kina John Mbadi na kina Wandayi waone you are a government diehard. Omosh one hour, ebu are you courageous enough useme mimi ninaitwa Omosh one hour, naishi Jacaranda mahali fulani, ni hii ndo nyumba yangu. Omosh one hour, after hiyo ujinga yote, after hiyo kelele yote, na after kila kitu yenye wewe Omosh one hour ulifanya, kutusi Wakikuyu, kupiga Wakikuyu, kuongea kenye unaweza ongea ukitishia watu na ukiongea matope, ni Mkikuyu leo amebadilisha maisha yako. Ambassador John CW Mkikuyu, hawa Wakikuyu yenye Ruto anatumia Wajaluo kuwatusi, kuwakejeli na kuwaita majina mabaya na kuwakumbusha kwamba hii nchi si ya Wakikuyu. As if kila siku tu mlikuwa mnaamka na mnapata Mkikuyu amekuwa president. Na hata wale Wakikuyu tumekuwa nao kama president ni watu walichaguliwa kwa njia ya haki, ni watu walipitia ile democratic process ndio wakakuja wakakuwa president of Kenya. Under Mwai Kibaki, the best president Kenya will ever have, we had a very stable economy, a functional democracy and functioning institution. Under Mwai Kibaki, so many lives changed. Omosh one hour, after hiyo puzi yote umefanya, Mkikuyu ambassador John CW amekukujia akakupatia kamera ya 150,000, microphone za karibu 60,000, viti 500, na kwa sababu ulikuja na kagari akakuwekea mpaka fuel ya 10,000. Omosh one hour, broad based government inafanya kazi. Mbona Mbadi haizi kukuwekea fuel na yeye ndiye ako kwa pesa? Wajaluo ndo sahii tuko kwa pesa. Mbona Mbadi akunyime fuel ukuje upewe fuel na Mkikuyu? Mbona Wandayi hata hizi kukununulia microphone ya 60,000 na sisi tuko kwa broad based government? Hamwaibiki? Nuru Okanga umekufa na ODM. Nuru Okanga umekuwa ukisimama na ODM. Nuru Okanga umekuwa ukiimba Raila baba, Raila mwana, Raila Roho Mtakatifu, Ida Odinga kidneys. Nuru Okanga umeenda mpaka kwa msitu ukashika ile ndege inaitwa kanga, ukapeleka kanga kwa kina Raila. Bado Mkikuyu ndiye anakuja anakupatia 150,000 ufanye biashara. Bado Mkikuyu ndiye anakulipia school fees for the whole year. Bado Mkikuyu ndiye anakuja anachukua bibi yako ananunulia mashini za saloon, ananunulia mpaka vitu za kunyoa wanaume kichwa. Yaani Mkikuyu amewekea Nuru Okanga biashara, akalipia Nuru Okanga school fees, akapatia Nuru Okanga vitabu, akamwambia na ugawe mpaka zingine shule, na baada akawekea bibi ya Nuru Okanga biashara. Ambassador John CW. Kamau wa Kisumu, mukaitwa State House, mnaenda kupewa pikipiki, mukapangishwa line, mkapatiwa mchele na nyama, sifu kulangi mchele na nyama, mukakaa hapo. William Ruto akakuja akawapigisha mastori, mkapigwa kamera, mnaambiwa mfanye mbwekse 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 nini nini nini, 10 bila break. Wewe kwanza ukarushwa kwa wall ya State House na fence juu ulikuwa unaitisha pikipiki. Kamau wa Kisumu, Mbadi yako kwa serikali. Mko na magavana wangapi Wajaluo? Hao magavana wakishikana hata tu wa donate credit zao ama pesa za girlfriend zao, wanaweza shindwa kukununulia pikipiki? Ni Mkikuyu amekununulia pikipiki ya 180,000 na akakuwekea fuel full tank. Mungu wangu, niseme nini? Nywele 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 sauce, umekuwa anti Kikuyu. Nyinyi ni watu mna believe Wakikuyu ni mashetani. Wakikuyu inafaa warudi Congo. Ukienda Jacaranda mkishika microphone, you think abusing Kikuyus and bad mouthing Kikuyus is a political activity, is a career opportunity. Mkikuyu Ambassador John CW amekupatia capital ya 200,000 Kenya shillings uende uanze biashara. Luyaman, umerudishwa shule ukalipiwa school fees ya form 1 mpaka form 4 na ukapatiwa mpaka pocket money. Wewe unafaa ukiona Mkikuyu uone Mungu wako. Waluya wenzako kina Mudavadi kina Wetangula wako kwa serikali, hawakukumbuki, hawakujui. Uko Jacaranda unateseka. Hoteli yenye ulikuwa unakulanga ugali ya 20, sasa ugali imefika 40 na unaambiwa hakuna sauce. Sauce ni kununua ugali ingine.
Na mnajua Mluya asipopata ugali anaweza kufa na heart attack. Mkikuyu, Ambassador John CW. Huyu jamaa, because I know Ambassador John CW is not a resident of Jacaranda or Eastlands, amekuja, ameinua Waluya, Wajaluo, Wakamba, amewaguza. Rafiki yangu huyu jamaa anaitwa nani? Kennedy Songa Songa. Biashara yako ya cereals ilikuwa imeanguka, duka yako ikafungwa. Mkikuyu, Ambassador John CW amekupatia capital ya 100,000 na akakulipia rent na akakwambia umarishe biashara. Watu wa broad based government mko wapi? Mbona broad based government Nyota Fund inapatiwa kila mahali? Kwani nyinyi watu wa Jacaranda nyinyi hamunanga nyota? Inabidi John CW ndiye atafute nyota alete Jacaranda. Broad based government inabadilisha maisha. Mbona ilishindwa kubadilisha maisha ya political lapdogs, political scavengers, political beggars wa Jacaranda? Juu nyinyi ni watu Oketch Salah akikuja awapatie 1 million, mugawane mtoke hapo na 1300, you continue backing 10 bila break, mbwekse nini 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 nini. Kumbe ni umaskini bila break. Ambassador John CW, Godha wa Mgodhe ameteseka sana, kijana amekipitia na hakukuwa anateswa na Wakikuyu. Godha wa Mgodhe hajapigwa na Wakikuyu, hajatusiwa na Wakikuyu, alikuwa anapigwa na Wajaluo tu wenzake, watu wenye wanaamini William Ruto ni Mungu na anafaa ameteseka. Umepatia Godha wa Mgodhe pikipiki moja, nyumba one bedroom, ukamlipia the whole year, nyumba iko na kitanda, meza na kila kitu, na ukampatia mpaka title deed ya Juja Farm. Godha wa Mgodhe usiwahi kuja hapa tena, tunataka usaidizi. Godha wa Mgodhe, wewe unatoka Siaya, uko na Gavana Orengo, ukikuja Nairobi unapita Kisumu, kuna Nyong'o. Ukiamua kufuata njia ya Kisii kuna Wanga, unaweza pitia hapo salimie Wanga. Hukuona na Wajaluo wenzako. Mkikuyu ndo sasa amebadilisha mpaka maisha yako. Amefanya mpaka umepata shamba, umepata shamba Juja Farm, title deed. Wa UDA nutemo tugogokuyu. Wa UDA, I'm telling you, this is why I always tell you people, under Kikuyu presidents, juu kwa presidency zetu shaikuwa tuna kabila mbili, Wakikuyu na Wakalenjin. But under Kikuyu presidents, our country was different. Under Kikuyu presidents, we were speaking as Kenyans. They were building the nation. Kikuyu presidents were people wanaangalia kwanza uchumi, infrastructure, masomo, security na idara ya afya. Kalenjin presidents used, they are people used to building their villages. Kalenjin presidents are people wenye wanataka wakikaa kwa kiti ujue ni Mkalenjin amekalia pale. Kalenjin presidents are, Kalenjins are a group of people suffering from exaggerated self-importance. People who think if things do not go their way, we should not have peace. But still, we are all suffering as a nation. But the Kikuyus have never given up on their country and they have never given up on other people. Mjaluo akiwa na shida, Mkikuyu ndo mtu wa kwanza kufika. One term, RutoMustGo. 2027, we are not repeating another mistake. And that mistake is President William Ruto. We've suffered. We've seen people detained in hospitals, children remaining at home due to lack of school fees, dead bodies detained in mortuaries, road accidents taking lives daily. But it doesn't matter to these people called Kalemeno, Chirchir, I don't know, some weird names. Cold hearts, people without feelings. Ruto has destroyed everything from health, education, security, transport. And if we speak, you come for us. If we speak, you abduct us. If you speak, you intimidate us. If we speak, you think you can silence us. We are a generation that doesn't fear anything. We only fear God. And all we are fighting for is a better country for us. Moi died. We still have Kenya. Kibaki died. We still have Kenya. You Ruto will die. Our Kenya will still remain. Maliza term yako uende. Ruto next year, go home.
Don't tamper with our elections. Don't tamper with our democracy. We don't want your dictatorship. You are lucky you served 5 years. We had impeached you during the 2024 protest, 2025 protests. We don't recognize you as our president. We are praying that 2027 comes tomorrow or today so that we can vote you out today if elections are to be held tomorrow. Maliza uende. Ruto, maliza uende. Ruto, maliza uende. Utuachie nchi yetu, tutengeneze serikali yetu yenye itasikiza nchi yetu, yenye itahudumia watoto wetu. Watoto wako shule, wagonjwa wako hospitali, watu hawana chakula, hawana pesa ya bill. Mtu anasema hili sasa ateseke, watoto wakule, watoto wasikue shule, tukiongea unatushika. Maliza uende. One term.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Baby, go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the